Ukinitazama mwili wangu wazizima, najua ni ngumu kunielewa.
Si ulilala pale, umefuata nini kwenye kitanda?
Samahani Shem, nilikuwa nasikia mbavu zinauma, ndio maana nikapanda hapa kuja kujinyoosha.
Kujinyosha? Kujinyosha ndio unakuja kunikumbatia? Hivi wewe unafikiria Mai angekukuta kwenye hali kama hii angekuchukuliaje?
Naomba nisamehe sana Shem, maana nimezoea kulala na mume wangu, nilikuwa naota tu kama nipo naye.
Ulikuwa unaota?
Mapenzi yamenizidia, kwako nimedata data data. Shemeji, shemeji, oh, nakupenda shemeji. Oh, I love. Makopa yanadunda.
Good morning.
Morning too, babe.
Umeamkaje malaika wangu?
Mi niko poa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Lakini mbona sasa hujaniamsha? Jua unajua lishawaka tayari.
Niliona umechoka sana, yaani umelala mpaka unakoroma, nikasema nisikusumbue.
Ah? Mimi nimekoroma?
Wewe si ndio umenifanya mimi niamke asubuhi asubuhi, yaani ni makelele tu kama gari moshi.
Kuchoka huko. Kwa ina maana hata shemeji kanisikia nikiwa na koroma. Nimeumbuka mimi. Lakini ni kuchoka, unajua kutembea pia nini kwenda kazini.
Ni kweli, ndio maana na mimi nikaona nisikusumbue mume wangu.
Basi naomba nikusaidie kufanya usafi, alafu wewe niandalie nguo.
Kufanya usafi?
Eh.
Ah, hilo sio jukumu lako baba. Mimi nipe dakika 5 hapa namalizia kufagia na kuja ndani na kuandalia nguo na kuwekea maji ya kuoga, unajiandaa unaondoka zako.
Baby, maisha kusaidizana, tunajigawa. Mimi namalizia kufagia hapa, wewe una kunja nguo kule. Leta.
Ah, bana, kwani si nimekwambia namalizia tu sasa hivi. Wewe nipe dakika 5 ni hapa chap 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 nakuja.
Kwa hutaki nikusaidie?
Kama unataka kunisaidia kazi, ukirudi utanisaidia kufua.
Ah, haina shida, mikono yangu iko vizuri.
Aya basi wewe nenda, usinipigishe story hapa usije ukachelewa kazini. Mimi nimalizie chap nije kukuandaa.
Ah, nakupenda sana mai wangu.
Nakupenda pia chizi wangu.
Nimekuwa maskini lakini bado na amani ya moyo. Aya, nipo ndani.
Aya.
Wasivuruge wakaiteketeza, wakakupeleka mbali ukanipoteza mwenzio.
Shemeji, I love.
Shemeji, nisamehe sana, sikuwa nafahamu kama unabadilisha nguo.
Wewe fumbua tu macho, mbona mimi niko sawa?
Tayari shemeji?
Ya, nishavaa. Wewe fumbua tu.
Shemeji, oh shemeji, macho ukinitazama, mwili wangu wazizima, najua ni ngumu
Shemeji, mimi naomba nikupishe tu. Ukishakuwa sawa, naomba utaniambia niko nje.
Kwako. Usinifikirie vibaya, ukaona sijakamilika.
Hadi mimi naona haya.
Kwa hiyo mi naishia hapa.
Aya, sawa. Asante kwa kampani yako.
Hata mimi pia nimefurahi sana kutembea nawe kwa siku ya leo. Natamani siku nyingine niweze kupata nafasi kama hii, nitembee na wewe, nifurahi na wewe, twende sehemu nzuri tukale chakula kwa pamoja.
Hilo kwangu halina shida, lakini ikitokea nimepata nafasi tutaonana.
Ah, ni sawa basi. Mi katika sala zangu, baada ya kujiombea mimi na wazazi wangu, basi nitakuombea wewe uweze kupata nafasi ya kuonana na mimi. Itakuwa ni siku ya kipekee sana kwa upande wangu kusema ukweli. Kwa hiyo nakuombea sana.
Nice to meet you, Remy.
Me too, boss lady.
Basi mi ngoja nikuache.
Okay, nikutakia siku njema.
Kwako pia.
Okay.
Madam, naomba nitumie nafasi hii kuweza kuomba msamaha, lakini pia kumwombea msamaha mke wangu. Kiukweli aliyoyafanya sio mazuri. Ni sawa nyie ni marafiki wa muda mrefu, lakini alipaswa kutambua kama hii ni kazi. Kwa hiyo naomba unisamehe sana madam.
Hamna shida shemeji. Of course alikuja hapa tuliyazungumza, yeye ameisha na nahisi kanielewa na tumeyamaliza. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Ah, naweza kupata amani lakini sio kirahisi hivyo, unajua. Wewe ni bosi wangu bwana, kwa hiyo mimi sihitaji mazoea mazoea ya mahusiano yetu yaje kuharibu kazi.
Usijali shemeji, wewe ondoa wasiwasi, unaweza ukaendelea na kazi zako.
Asante sana bosi lady. Nimefurahi sana kuwa na tajiri alafu mwelewa. Ah, bosi wengine wanakuwaga watata. Mimi najivunia kuwa na bosi kama wewe.
Usijali, ukitoka hapo upite pale kwa Jumrati, kuna jukumu la ofisi nimemwachia, unatakiwa ulifanye.
Ondoa wasiwasi bosi, basi ngoja mimi niende haraka.
Sawa, kazi njema.
Asante.
Wanadamu tu.
Mi nadhani madam, kwa leo tuishie hapa, na sijui kwa nini unapenda kunisindikiza kila siku hivyo, uchoki?
Siwezi nikachoka kwa sababu mi ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo nikitembea kama hivyo umbali mrefu, mwili wangu unakuwa sawa.
Basi mi nilitegemea matajiri kama nyie, asubuhi mnaenda jimu, sio kutembea mtaani. Kuna siku nyingine unajua unaweza ukatembea ukashikwa na vibaka, inakuwaje hapo? Afu mlinzi sipo. Eh?
Ah, hiyo haiwezi kutokea, maana mtaa wetu na usalama sana.
Basi mimi nadhani nikuache boss lady. Usije ukachoka sana. Mimi nyumbani hata sio mbali, nakaa tu hapo. Usichoke sana boss lady.
Ah, samahani.
Asante. Mimi nadhani nikuache boss lady.
Okay, kamsalimia rafiki yangu.
Mai, mimi ni mtu mwema sana kwako, na ndio maana sipendezwi na maisha ambayo unaishi kwa sasa. Isitoshe wewe ni binti mzuri sana, unahitaji matunzo, Unahitajika kudekezwa, kupendwa, Kwa nini unamng'ang'ania yule mtu? Ukitazama pia hana mapenzi ya dhati na wewe. Kinachoniumiza zaidi, hakuhudumii, hakupi matunzo, lakini akaona hii haitoshi, akaamua kusaliti kabisa. Mai, hivi unawezaje kumvumilia huyu mtu? Na ndio maana nikakwambia nikupe kampani. Naomba nielewe Mai, niweze kukupa hitaji lolote ambalo wewe unalihitaji.
Hitaji langu la kwanza ninalolihitaji, usinifuatilie. Hitaji langu la pili, kaa mbali na mimi. Namaanisha ninavyoongea. Sijui kwa nini unanifuatilia sana, yaani sijui kwa nini. Sikia nikwambie kitu kimoja kaka, na kuheshimu. Sikujui, hunijui. Naomba acha shobo, usinifuatilie mimi pamoja na mume wangu, sitaki.
Kwa hiyo ina maana uniamini ninachokizungumza, si ndio?
Unanipa dilema, kila nachokisema hutaki kuelewa kwa nini. Sipendi tugombane, tusipatane, maana wewe ndo furaha yangu.
Ah, shemeji.
Karibu sana Shemu.
Asante sana. Vipi lakini mmeshindaje?
Mi si jambo.
Nyama hizi?
Shemeji, oh shemeji, macho ukinitazama.
Pole sana na kazi Shemu, najua umechoka.
Ah, kawaida unajua ukishakuwa mtoto wa kiume mwanaume ni kupambana. Kwa hiyo ni kawaida shemeji yangu. Vipi lakini mmeshinda salama?
Mi si jambo.
Vipi Mai?
Natumai na yeye jambo huko aliko.
Ah, ina maana katoka?
Ndiyo katoka na hajaniaga anaelekea wapi.
Unajua shemeji, mimi nashindwa kabisa kumwelewa mdogo wako. Siku hizi amekuwa na movement, alafu haombi hata ruhusa, hasemi anaelekea wapi. Sijui ana matatizo gani. Ulikuwa wapi?
Daniela, naomba utupishe.
Niambie umetoka wapi sasa hivi?
Nikuulize wewe, umetoka wapi sasa hivi?
Eh? Unaniuliza mimi tena? Ina maana Mai haufahamu kama asubuhi naondoka hapa kuelekea kazini?
Unaelekea kazini? Unaelekea kazini unaenda kufanya umalaya? Hivi Twizy unanichukuliaje? Unaniona mimi mtoto mdogo sana, si ndio? Hii dunia haina siri, yaani kitu chochote utakachofanya lazima kinifikie. Hivyo unanionaje mimi?
Sikuelewi ujue Mai.
Huwezi ukanielewa. Wewe kila siku unajizima data. Yaani wewe kila siku unajifanya hujui kitu, si ndio? Twizy nimekuchoka. Kwa nini unakuwa malaya? Basi umalaya yako kaufanyia huko na rafiki yangu. Kwa kosa langu mimi kwenda kukutafutia kazi.
Yaani mimi ni malaya?
Ndiyo, tena mkubwa. Mimi kosa langu kwenda kukutafutia kazi, si ndio? Nimejitoa mtoto watu nikasema hamna mume wangu usikae vivi, nikakutafutia kazi tujue tunakula nini. Kumbe unaenda kufanya umalaya. Yaani nimempelekea rafiki yangu mwanaume wangu, si ndio?
Hem, ngoja kwanza Mai. Unajua sikuelewi eh? Kwa unamaanisha kwamba mimi natembea na shoga yako au?
Unielewi? Acha. Mimi nataka nikueleweshe, yani uelewe.
Sasa hii si ni picha kawaida tu.
Unasemaje Twizy?
Hapa alikuwa amenisindikiza tunaagana. Una shida gani Mai? Yaani sikuelewi kabisa siku.
Twizy.
Unanipiga kibao?
Usinipande kichwani. Usinione mimi mjinga, nimechoka kuongea na nimechoka. Sisi siku yetu tuliongea hapa nikakwambia ukajifanya umenielewa, si ni wewe? Alafu sasa hivi unaniambiaje? Si ni wewe? Hivi unanichukuliaje Twizy? Kosa langu mimi liko wapi? Mbona nakupa kila kitu? Mbona najitahidi kuwa mke mwema kwako? Ni nini lakini? Kwani unatembea na rafiki yangu na kuonyesha mpaka shahidi unanikata? Kwani unakuwa hivyo? Nimekuchoka, nimekuchoka Twizy. Basi nielewe. Mbona mimi sifanyi mambo ya kijinga? Kwani unashindwa kuniheshimu? Basi kafanye huko mbali. Kweli. Kazini nilipoenda kukutafutia mume wangu, mbona niaibisha?
Asante sana.
Twizy, wa Twizy.
Unanipa dilema kila nachokisema, hutaki kuelewa kwa nini. Sipendi tugombane, tusipatane, maana wewe ndo furaha yangu. Tusemezane, tusameane, kukosea ndo ubinadamu. Oh, usinifanyie hivyo hani. Oh. Utanitesa hani. Nimepanga kuwa mwaminifu, japo mwanadamu siwezi kukosa mapungufu, ila tuvumiliane, siwezi kukusaliti, kukucheat, maana wewe ndio furaha yangu. Kwa nini unakuwa mbishi, hutaki kunielewa? Oh, baby, dilema unanipa.